Naam, unatazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na mwenzangu Abdu Shakur Abud yuko tayari kutuletea taarifa nyingine za kiulimwengu.
Wakazi wa majimbo ya kaskazini mwa Msumbiji wanaopokea msaada wa chakula wamewaambia maafisa wa Umoja wa Mataifa kwamba baadhi ya viongozi wa miji na vijiji wanaohusika na kutoa msaada wa dharura wamekuwa wakitumia vitendo vya ngono kutoa msaada. Mkuu wa shirika la chakula duniani WFP kwa ajili ya jimbo la Cabo Delgado, Mauricio Borete, alikutana na maafisa wa jimbo hilo jana Alhamisi kujadili hali hiyo. Borete amesema malalamiko waliopokea inaweza kuwa inahusiana na utumiaji mbaya wa madaraka unaofanywa na viongozi wa vijiji au utoaji wa chakula kwa ajili ya kufanya kitendo cha ngono. Amesema WFP hairuhusu kamwe unyanyasaji wa aina yoyote. Jimbo la Cabo Delgado linakumbwa na uasi ulioongozwa na wapiganaji wa Kiislamu tangu mwaka 2017 na kulazimisha maelfu ya wakazi kukimbia kutoka maeneo yao. Maafisa wa serikali ya Gabon wanapinga tuhuma za upinzani kwamba kuna ukosefu wa uongozi na utawala nchini humo. Kiongozi wa upinzani Jean Ping ameihimiza mahakama ya katiba kutangaza ukosefu wa uongozi kutokana na hali ya afya ya Rais Ali Omar Bongo. Msemaji wa rais Jesse Ela Ekonga amesema Rais Bongo anafanya vizuri kazi zake za urais. Anasema matamshi ya upinzani kwamba kuna ukosefu wa uongozi ni jambo la kawaida na jaribio la chama kisicho maarufu kutaka kuvutia vyombo vya habari kufuatilia hoja yao. Tangu Rais Bongo kupata kisukari mwaka 2018, kumekuwepo na uvumi kwamba hali yake ya afya sio nzuri na hana tena uwezo wa kuendelea kuitawala nchi hiyo. Shirika la chakula duniani WFP limetoa ombi la kuchangisha fedha kusaidia Madagascar kutokana na athari za kimbunga Emnati cha nne kukumba kisiwa hicho kikubwa cha Afrika mwaka huu. Kimbunga Emnati kilipita Jumanne katika sehemu za kusini mashariki ya taifa hilo la bahari ya Hindi na kusababisha uharibifu mkubwa wa nyumba na mimea. Hakuna majeraha au vifo vilivyoripotiwa kutokana na kimbunga hicho. WFP inasema karibu watu 44,000 walilazimika hata hivyo kuhama kutoka makazi yao. Mkurugenzi mkazi wa shirika hilo Pascaline Di Sirio ameliambia shirika la habari la BBC kwamba wanahitaji karibu dola milioni 16 ili kuhakikisha kuna chakula cha kutosha kwa miezi mitatu ijayo. Tangu mwezi Januari mwaka huu, Madagascar imekumbwa na vimbunga vinne vilivyosababisha uharibifu mkubwa na vifo vya watu 180 na wengine 250,000 kupoteza makazi yao. Mjumbe maalum wa Jumuiya ya Afrika Magharibi ECOWAS, rais wa zamani wa Nigeria Goodluck Jonathan yuko Bamako kwa mazungumzo na viongozi wa baraza la kijeshi la Mali kuhusu kurudishwa utawala wa kiraia kwa haraka iwezekanavyo. Wachambuzi wa kisiasa wanasema mjumbe huyo amerudi Bamako kufuatia bunge la nchi hiyo kuidhinisha wiki hii mpango wa kuruhusu baraza la kijeshi kubaki madarakani kwa muda wa miaka 5 kabla ya kukabidhi madaraka kwa raia. Jonathan alisema siku ya Jumanne kwamba mpango huo haukubaliki na watajadiliana zaidi na viongozi wa kijeshi kuhakikisha wanapunguza muda huo. Kufuatana na hati za siri zilizopatikana kutoka ECOWAS, inaeleza kwamba jumuiya hiyo inataka uchaguzi utayarishwe kati ya miezi 12 hadi 16.